Karibu katika mtiririko wetu. Leo tuko lesson 17, bado tupo katika past continuous tense. Tushajua tunaitambueje katika somo lililopita na tukajifunza matumizi ya was na verb tunaongeza ing. Kumbuka masomo haya na yote tunayoyasoma hapa yanapatikana katika kitabu hiki chetu cha Jifunze Kiingereza kwa Kiswahili, yanapatikana kwa undani na kwa kina zaidi. Kwa hivyo hakikisha kwamba unakipata popote pale ulipo ndani na nje ya Tanzania kinakufikia. Kwa hivyo leo tunaendelea kujifunza kutumia wa. Kumbuka tulisema hatusemi where, tunasema wa. Sasa tulisema was hutumika na he, she, it na I. Sasa wa hutumika na we, you na they. Kwa mfano, unataka kusema sisi tulikuwa tunaandika, au wewe ulikuwa unaandika, au nyinyi mlikuwa mnaandika, au wao walikuwa wanaandika. Umeambiwa uibadilishe kwenda Kiingereza. Hebu tuangalie sentensi ya mfano. Tumeambiwa tulikuwa tunaandika. Hii tu ni nani? Hii tu ni sisi. Sisi kwa Kiingereza inaitwaje? Sisi kwa Kiingereza inaitwa we au us. Sasa tunajuaje jinsi utumie we au us? Tulisema pata kitabu cha Jifunze Kiingereza kwa Kiswahili, kinaelezea haya mambo kwa undani, wapi utumie we, wapi utumie us. Kwa hivyo sasa tukishajua hii tu ni sisi, katika kauli ya kutenda tunatumia we, katika kauli ya kutendwa ndiyo us inatumika. Hayo utayapata katika kitabu. Sasa hii tulikuwa tu ni sisi ambayo ni we. Li na na, tunapojiongelea sisi, li na na hatutasema was, tutatumia wa, kwa sababu was tulisema inatumika na he, she, it na I. He ni yeye wa kiume, she yeye wa kike, it ni kitu ambacho hakina uhai au mnyama, na I ambayo ni mimi. Sasa hii nafsi sio katika hizo nne, hii ni nafsi ya sisi. Kwa hivyo sisi haitatumia was, sisi itatumia wa, kwa sababu tumesema wa hutumika na sisi, wewe au nyinyi ambao ni you, they ambao ni wao. Kwa hivyo tusema tulikuwa tunaandika, tu ni sisi, hii li na na tunajua ni wa. Andika ni write, ukiongeza ing inakuwa writing, na ukiangalia jinsi neno writing lilivyoandikwa, tumeondoa e tukaweka ing. Tumetumia utaratibu gani? Utapata hayo mambo katika kitabu cha Jifunze Kiingereza kwa Kiswahili. Wapi utoe e, wapi uiweke, wapi utoe y uweke ing, utayakuta katika kitabu. Pia kujua kwa nini mfano tuseme they badala ya them, utayakuta pia katika kitabu cha Jifunze Kiingereza kwa Kiswahili. Sasa kwa hivyo ukiambiwa tulikuwa tunaandika, unasema we were writing. Kwa mfano unaambiwa wewe kwa Kiingereza ni you, unaambiwa wewe ulikuwa unaandika, utasema you were writing. Au nyinyi mlikuwa mnaandika, bado inakuwa you were writing. Au unasema wao walikuwa wanacheza, wao ni they, pia ni them, lakini hapa kwa sababu ni kauli ya kutenda tunatumia neno they. Wao walikuwa wanaandika, unasema they were writing. Wao walikuwa wanacheza, they were playing. Kwa hivyo huo ndio utaratibu wa kutunga sentensi ukitumia past continuous tense ambao ina viambishi viwili vya muda ambao ni was na were. Na sheria yake ni nini? Kwamba ukitumia was na were, kile kitendo utakachokitamka lazima kiishie na ing. Sasa tumeshajua jinsi ya kuitambua na tumeshajua jinsi ya kutengeneza sentensi. Sasa tujifunze jinsi ya kuuliza maswali, alafu tutajifunza jinsi ya kuyajibu. Sasa hilo tutakutana nalo katika somo la 18. Kumbuka tunasema mambo haya yapo kwa kina na kwa undani katika kitabu cha Jifunze Kiingereza kwa Kiswahili. Jinsi gani ukipate maelekezo yapo hapo chini. Tukutane kipindi kijacho.